Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndio ambao tunahusika pia kwenye maandalizi ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa taifa letu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tunaendelea vizuri. Nimepita na nimekagua maeneo mbalimbali, shughuli za maandalizi kwa ajili ya tarehe 9 Disemba hapa Dodoma zinaendelea vizuri katika ukumbi huu wa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini niwaombe wananchi katika mikoa mbalimbali Tanzania bara, katika mikoa na wilaya waweze kushiriki. Kuna shughuli mbalimbali ambazo zimeandaliwa kuanzia tarehe 6 kuendelea mpaka 9 ambapo ndio kutakuwa kuna maadhimisho. Lakini maadhimisho ya safari hii yameenda mbali zaidi. Hatujaweka tu kwamba ni maadhimisho ya miaka 62, lakini tunaungana na wenzetu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kufungamanisha na Dira ya Maendeleo ya Taifa ambayo itafikia mwaka 2050. Tutaanza 25 hadi 50. Kwa hiyo tunafanya kwa ushirikiano na wenzetu wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Sasa ni tumefungamanisha miaka 62 ya uhuru. Kauli mbiu yetu kwa mwaka huu ni umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Kauli mbiu hii inabeba pia moyo ambao ni utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ambayo itafikia kikomo 2025. Tumepata mafanikio mengi kupitia dira hii ambayo itafika kikomo 2025. Maeneo ya elimu, sekta ya elimu imeimarika, maeneo ya afya tumeimarika, lakini liko eneo ambalo lazima tuliseme kwa nguvu, eneo la kuwawezesha wanawake katika maeneo mbalimbali. Leo tunapoongea na tunapoenda kuandika dira mpya, tunaye rais mwanamke jasiri na mahiri, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na yeye hapa tuendelee kumpongeza kwa miongozo na maelekezo yake ambayo pia ndio ameweza kutufanikisha shughuli hii iwe na mfungamano huu wa mambo yote haya mawili, lakini utayari wake, utashi wake wa kisiasa na pia mwitiko wake wa kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunaandika dira mpya ya taifa letu. Lakini niseme tu tena hapo, vipaumbele ambavyo vilikuwepo kipindi cha dira ile, utekelezaji wake mtaona hata kuimarika kwa miundombinu, mtaona uimarikaji wa usafirishaji, tumepata hata ndege mpya za kusafirisha abiria kupitia shirika letu la ndege, lakini pia hata ndege ya mizigo ambayo pia Mheshimiwa Rais alizindua. Uimarikaji wa huduma za usafiri, tunajenga reli ya kisasa. Yote hayo ni mambo ambayo yalikuwepo kwenye dira ambayo tutaimaliza 25. Lakini kubwa niseme maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025 ibara ya 8 inatupa fursa sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunafanya mapitio ya ile dira inayoisha, lakini tunakuja na dira mpya. Kwa nini tunaandika dira mpya? Ni kwa sababu dira tulionayo inafika ukomo 2025, lakini tuna mabadiliko ya kijamii, kiuchumi, lakini tuna ukuaji wa sayansi na teknolojia, lakini tunataka kama taifa kuweka vipaumbele vya muda mrefu, lakini tunataka kuendeleza mafanikio mazuri ambayo nimeyasema kwa uchache kwenye eneo la dira ambayo itaisha 25. Kwa mimi niseme la kwangu hapa leo ni kuendelea kuwahamasisha wananchi mkoa wa Dodoma, lakini na mikoa mingine washiriki katika shughuli hizi za miaka 62 ya uhuru ambayo itaenda pia na kujadili mkutano wetu wa kwanza wa masuala ya dira ya taifa letu ambayo itakuwa 2025 2050. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo atazungumza nanyi kesho pia. Lakini waziri wangu wa nchi Mheshimiwa Jenista Mhagama naye atapata fursa ya kuzungumza na wanahabari na Watanzania Kuwaeleza kuhusu hatua ambazo tumefikia kwenye maandalizi ya kuelekea 9 Disemba. Kwa mimi niendelee kuwakaribisha. Sisi Ofisi ya Waziri Mkuu tumejipanga vizuri. Kazi hiyo ambayo tumepewa ya kuhakikisha tunaratibu shughuli hii inaenda vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe sasa, kama kuna mwenye swali tayari kwa ajili ya kujibu. Asanteni. Kwamba dira hii ambayo tutamaliza 25 ndio imetupatia rais wa kwanza mwanamke jasiri na mahiri ambaye tumeona uongozi wake anavyofanya kazi. Kwa kweli inatupa fursa sisi kama Watanzania kuweza kuendelea kujadili vizuri nafasi ya mwanamke tunapoenda kuandika ilani, tunapoenda kuandika dira mpya ya maendeleo. Kwa hiyo nitoe tu fursa hii kwa Watanzania wote, mashirika yanayopambania haki za wanawake na kadhalika, ikifika wakati wa kutoa maoni, kwa sababu ikimalizika 9 Disemba, Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji watatueleza zaidi namna ya kukusanya maoni, watoe maoni mengi zaidi ya namna ya kuboresha pia eneo hili la kuwajumuisha wanawake. Lakini kipekee kwa kweli tunajivunia sana kuwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Swali la pili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kipindi hiki anafanyaje kwenye kukuza uchumi wa nchi? Tumeona juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais ambazo ni juhudi nyingi za kuwaletea Watanzania maendeleo, lakini ameimarisha diplomasia ya uchumi kutoka kuongea na watu mbalimbali, mataifa mbalimbali. Mataifa mbalimbali yamekuwa yakija kwetu kuona namna ambavyo wanaweza wakashirikiana na nchi yetu ili kupiga fursa za kiuchumi. Lakini utaona hizo fursa zimeleta nini kwa Tanzania. Kwa mfano, tumekuwa na mikutano mingi ya kikanda inafanyika Tanzania, tuna host sisi. Uchumi na mzunguko wa hela wa Watanzania unakuwa mkubwa kupitia hizo platform. Lakini commitment ya Mheshimiwa Rais kuendelea kupokea maoni yote ya Watanzania tumeendelea kuyapokea ili kuboresha maeneo mbalimbali, lakini tumeendelea kuhamasisha wawekezaji wa ndani na nje kuendelea kulikimbilia taifa letu na kuona ni eneo kivutio kwa ajili ya uwekezaji na kuimarisha uchumi. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana katika eneo hilo. Ile dira inayoisha 25 ambayo ndo tunayo sasa. Vipi kuhusu utekelezaji wa huduma za kijamii? Huduma za kijamii zimegawanyika maeneo tofauti tofauti. Tunapoongelea maji, tukianza na maji kwa mfano, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amefanya kazi kubwa ya kumtoa ndoo mama kichwani kwenye maeneo ya vijijini na mijini. Ni kupitia hii dira ambayo imempa maelekezo Mheshimiwa Rais, ameweza hata kununua magari ya kuchimba visima maeneo tofauti. Ameweza kuendelea kuidhinisha miradi mikubwa ya kusogeza maji, huduma ya maji karibu na wananchi. Lakini huduma zingine za kijamii kama elimu, mtaona kazi kubwa na nzuri iliyofanyika ya kujenga madarasa, kazi kubwa na nzuri iliyofanyika kuwarudisha watoto wa kike shule ambao walikuwa wamepata ujauzito kwa sababu mbalimbali au wamekatisha kwa sababu nyingine zozote, tumewarudisha shule. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo. Kwenye elimu, kuongeza fedha kwenye bodi ya elimu ya juu, mikopo ili wanafunzi waweze kunufaika. Lakini tumeenda mbali, sio hapo tu, hata vyuo vya kati masomo ya sayansi yameanza kupewa kipaumbele sasa hivi, ngazi ya diploma wako wanafunzi watanufaika. Lakini tuende eneo la afya, vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kwenye nchi za wenzetu sasa hivi vipo Tanzania. Mambo ya CT scan, X-ray na mashine nyingi bora za kisasa zimenunuliwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ambayo itafikia ukomo 2025. Lakini tunaongelea huduma, kusogeza huduma karibu na wananchi, ujenzi wa vituo vya afya, zahanati katika maeneo mbalimbali, uboreshaji wa hospitali zetu za rufaa za kanda. Yote haya ni katika kuhakikisha kwamba dira yetu inatekelezwa vizuri. Lakini tuna eneo ambalo ni very sensitive ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia amelisemea kwa wingi, amelipa kipaumbele na ametoa fedha nyingi kuimarisha eneo la huduma za mama na mtoto, kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo unaona ni maeneo mengi. Sasa hivi lipo jambo tunalizungumza, eneo la kuhakikisha mabadiliko ya tabia nchi inaenda vipi. Mabadiliko ya tabia nchi, wanawake ndio wanabeba mzigo wa kupika.
Wanapika na nini maeneo ya vijijini? Kuni, magunzi, masalia ya miti na vitu vingine. Mheshimiwa Rais amekuja na program maalum ya nishati kwa wanawake, na tumemwona hata mkutano wa COP28 anazungumzia na amepata platform, ametusemea wanawake wa Afrika na dunia kwamba sasa nchi zijadili kuhusu nishati safi ya kupikia kwa kina mama, kuona namna gani tutakuwa na nishati mbadala badala ya nishati ambazo zinaharibu mazingira na zinaendana na kuleta athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Nadhani hapo nimesema tu kwa kifupi, lakini mambo ni mengi na mazuri, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila atafafanua zaidi kwenye eneo hilo yake. Na sisi tunapongeza sana maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu tutakuwa na maadhimisho ambayo kitaifa tutafanyia Dodoma kama nilivyosema, kwenye ukumbi huu wa Jakaya Mrisho Kikwete, ambao utaenda na uzinduzi wa kikao cha kwanza kabisa cha uandishi wa dira ya taifa. Sasa hapa tuna wizara mpya ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameiunda, wizara mpya ya mipango na uwekezaji, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Tutaangalia shughuli ambazo wizara hii mpya inaanza kufanya. Kwa hiyo tutakuwa na mabanda ya maonyesho yatakayoonyesha shughuli ambazo wanafanya kama wizara. Lakini pia tunayo sheria mpya ambayo tuliitunga sisi kupitia Bunge, sheria ya Tume ya Mipango namba 1 ya mwaka 2023, ambao patakuwa pana wajumbe wake nao watashiriki. Lakini ni shughuli ya mwaka huu ni nzuri kwa kiwango chake, ambapo pia tulipokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tuwaalike wazee. Kwa tutakuwa na uwakilishi wa wazee kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia na wazee wa Dodoma. Tutakuwa na wadau mbalimbali wa sekta zote ambao kwa kweli ndio wadau halisi wa uandishi wa dira ya taifa. Lakini kwenye ile segment ya kwamba maadhimisho, ile picha yetu ya maadhimisho kwa ujumla kama ofisi ya Waziri Mkuu tunavyoratibu, tutaratibu hivyo hivyo. Lakini gwaride mwaka huu haitakuwepo, itakuwa kwa maagizo haya ambayo tumesema shughuli yetu namna itakavyokuwepo. Lakini Mheshimiwa Rais atatuzindulia sasa tena atatuzindulia kwamba sasa tuanze huo mchakato wa kuanza kuandika dira mpya, na tutawaalika Watanzania waweze kutoa maoni yao kwenye maeneo tofauti, na wawe huru tu kutoa maoni yao yote. Sisi tutayasikiliza, tutayapokea kama serikali, tutayafanyia kazi ili tuwe na kitu ambacho ni kizuri zaidi, ambacho kitaendelea kuwaunganisha Watanzania na kuwaleta pamoja, kwa sababu mojawapo kazi ya dira ya taifa ni kuwaunganisha watu, kuwalete pamoja ili tuende kwenye mwelekeo ambao ni sahihi. Nimekagua, nimejiridhisha, nimeona maendeleo ya kupamba shughuli ambayo kupamba ukumbi ambao utafanyika shughuli yetu ya tarehe 9 Disemba, shughuli ya miaka 62 ya uhuru, lakini inayoenda pamoja na masuala ya uandishi wa dira ya maendeleo ya taifa letu ya 2025-2050. Nimejiridhisha na wapongeza sana kaimu katibu mkuu pamoja na mkurugenzi wa idara yetu ya maadhimisho kwa namna ambavyo wamefanya, lakini ukumbi wetu uko vizuri na tutakuwa na idadi kubwa ya watu kama mlivyoona viti huku ambavyo tumepitia. Kwao ni waalike wana Dodoma lakini na Watanzania kushiriki kwa wingi katika shughuli yetu hii ambayo tunamtarajia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan awe ndio mgeni rasmi kwenye shughuli yetu. Asanteni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.